Na Msukuma wa Simba, najua utakuwa ulimmiss sana kwa sababu ya siku kadhaa kupita hapa katikati. Bana, toka dabi imeweza kuchezwa tulikuwa hatujapata wasaa kidogo wa kuzungumza, lakini pasina kupoteza maneno yoyote, kila kitu kinaenda sawa kabisa kwako, najua uko poa kabisa. Kwanza tunajua kwa swala la kujitambulisha kila mtu tayari ashakufahamu, naitwa Msukuma wa Simba. Nataka ulizungumzie goli la Chama kwanza kwa chap chap, kwa sababu limekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii, limekuwa ni goli ambalo linaongelewa sana. Wewe kama shabiki wa Simba najua utalisifia, sijui utaliongelea vipi kwa the way ambavyo limekuwa linatamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, linastahili kupewa sifa hiyo?
Kwanza mwandishi, mimi nashukuru sana leo tumeonana afu umeniuliza goli la Chama. Goli la Chama mpaka sasa nafikiri toka goli imefungwa mpaka leo, yani sijaweza kulala.
Ni wiki inaenda hivi.
Toka tumepata lile bao, tumefunga pale Meji Isamuhyo, mpaka leo sijapata usingizi. Yani ikifika tu kuna muda kama mida ya saa 8 hivi ikifika, nasikia ndotoni kabisa Chama, ile acrobatic ile. Unajua mwandishi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani hata ukimwi kipindi unaingia Tanzania haukusambaa kwa haraka hivyo kama goli la Chama.
Msukuma wewe.
Narudia kukwambia, hata ukimwi unaingia Tanzania haukusambaa kama ilivyosambaa goli la Chama. Goli la Chama limesambaa duniani kote. Sasa hivi mimi na washikaji zangu wengine wanaishi Uturuki, wengine wapo wananipigia simu. Wananiambia mzee vipi, kwa sababu unajua mimi mwana Simba. Wanasema mzee vipi? Huyu Chama huyu ana miaka mingapi? Nikamwambia bwana ana miaka 12 yule sasa hivi.
Miaka 12 Msukuma, na wewe mko mkweli bwana wewe.
Sasa wewe unabisha, mimi ndio si wewe ni mwana Simba au mimi ndio naongea mwana Simba? Yule jamaa kwa sababu ukiangalia hata wachezaji wale ambao unaweza kuwalinganisha nao hawapo. Kwa sababu yale magoli yanayofungwa ukiangalia duniani goli la hivyo, yani mfano wa vile sio goli lile. Mfano wa vile nimewahi kulishuhudia mwaka 2012 kipindi cha anacheza Manchester City na Manchester United, goli la Wayne Rooney. Aliwahi kufunga boli wanaofunga Manchester City. Lakini ile goli aliyofunga sio kama la Chama. Chama leo ni aina yake. Yaani ukishaangalia kwanza jinsi alivyopokea mpira, kwanza yani ukiangalia kwamba Chama ana uwezo kiasi gani, kwamba duniani kuna wachezaji wachache sana wenye uwezo kama wa Chama. Angalia mpira ulivyokuwa. Loemba alipiga cross. Yaani kusimulia tu kidogo uone kwamba la yale goli la Chama limefungwaje. Loemba alipiga cross. Sawa, ikamkuta mchezaji wa Yanga. Nafikiri alipokonywa na Kagoma. Kagoma akampa Mpanzu. Mpanzu akachekecha. Alipotaka kuchekecha ni kama mpira alitaka kuupoteza. Nafikiri Mwamnyeto aliucheza ule mpira ukamkuta Chama. Chama angalia mazingira aliyokuwepo na akili ilivyomwambia kwamba nimpe Mpanzu pale. Na Mpanzu pale kulikuwa na wachezaji kama wanne wa Yanga katikati. Mpanzu nani Chama akaangalia kwa utulivu na kwa akili yake akachekecha, akaiangalia, akampa nani Mpanzu. Mpanzu na yani kama vile sasa wameshazungumza kwamba leo tunataka tufanye jambo fulani. Mpanzu yule akafopata bila ajizi naye hakutaka kuwa na papara, akamsubiri Mpanzu nani Chama akatoka sehemu aliyokuwepo. Akaingia mpaka kwenye position ya kujifunza kwamba hapa naweza nikafunga bao. Mpanzu akamwadaa mchezaji, alafu akaivuta pembeni, alafu akaichopo pale, ikamkuta mwamba wa Lusaka. Mzee wa Locomotive Fence, yani ikamkuta ametulia. Aligeuka jangalia hata goli akageuka.
Chuma.
Diarra akapaa, akawa yani anaita mvua.
Anaita mvua tena Msukuma.
Si unaona alivyopaa au mimi ndo si au wewe ukuone ile mechi? Kama ukuone labda nikuonyeshe kilipaoni yani akapaa. Yani Chama alivyopokea ule mpira akageuka na acrobatic moja kwa moja. Ikina ndio maana unavyoona sasa vyombo vikubwa duniani kama CNN wanajadili hilo bao.
Bwana, so far.
Jana unaona kwenye tuzo za nani hii, kwenye tuzo zilikuwa zimeandaliwa na BMT, Baraza la Michezo Tanzania, unaona kabisa mpaka waziri mkuu limemfanya akarudi Simba. Alikuwa ni mwana Yanga, yule ni mwanachama wa Yanga, lakini kupitia goli la Chama amekiri kwamba mimi ni Simba. Kwa hiyo lile bao limefanya kila kitu dunia, mambo yamebadilika. Mafuta yalikuwa na bei kidogo yakapandishwa, ikafika mafuta mpaka lita moja 4,000. Lile bao tu baada ya kufungwa, mambo yote dunia yamebadilika yote. Duniani, sio Tanzania, nielewe. Dunia nzima kupitia goli la Chama ya mambo yamebadilika.
Bwana Msukuma, najua nikikuacha hapo utaongea mpaka kuna kucha. Lakini pia bwana, kinachowashangaza watu wengi sana ni kuhusiana na matokeo ya ile mechi. Ndani ya dakika 10 tu mlikuwa mnaongoza goli 2-0. Kitu gani ambacho kiweza kuwafanya mpaka nyewe mkashuka chini kabisa na Yanga wakaweza kurudisha magoli yote na mkatoka suluhu ya 2-2?
Mimi nahisi nidhamu ya mchezo. Nidhamu ya mchezo ilituponza. Mimi naamini Beka alikuwa na mfumo mzuri sana. Na yeye lengo lake ndio maana anachezesha wachezaji takriban watano mpaka sita viungo washambuliaji. Hakuanza na mshambuliaji nadhani. Mwalimu alianzia benchi. Lakini ule mfumo aliokuwa nao ulikuwa ni mfumo mzuri sana. Maana yake sisi tulikuwa tunawini Yanga katikati. Kwamba mpira ukifika katikati pale kuna viungo wengi sana wenye uwezo mkubwa kama wachezaji wa Brazil. Karibia wote Brazilian pale wote. Ukiangalia Neo Maema, Ino Loemba, Chama, Libasse. Kwa hiyo mchezaji mmoja tu ndo alikuwa anatokea pembeni sana. Maana ile mechi unaona kabisa ile mechi nani alikosekana? Akaanza Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji ambaye anacheza anaingia ndani. Ukimwangalia Libasse ndo mchezaji ambaye anacheza anatanua nje ya uwanja, anasogea pembeni. Kwa hiyo wachezaji wote waliokuwa wameweka pale walikuwa ni viungo washambuliaji wote kama wanaweza kuwa. Kwa hiyo Yanga tuliwawini pale. Dakika ya kwanza mpaka ya 10 ndio tulipata ile mabao mawili. Lakini baada ya hapo sisi tukaamini kama ile mechi tumeiwini. Lakini Yanga kumbuka ni timu kubwa. Yanga wakakaa wakafikiria wakatoa ile mentality kichwani kwamba tukienda kwamba tayari hivi kweli tumefungwa kivipi? Wangepigwa hata goli 4. Kwa hiyo walivyoamua wakarudi mchezoni. Wakasema shida iko wapi? Wakasema tukipata mpira sisi tuanze kutokea pembeni. Unaona kabisa Pacome akaanza kusumbua ule upande. Unaona kabisa kazi ikawepo kubwa sana. Dube akiwa akipata mpira akaona hapa tusipite katikati. Katikati hatuna uwezo wa kuwazidi viungo wa Simba. Viungo wa Simba wako imara, tuanze kutoka pembeni. Toka pembeni ndio hivyo, mabeki wetu wakaanza kujisahau, wanapanda kwenda kukabwa wanachelewa. Ikatokea hivyo kipindi cha kwanza 2-1 wakapata bao. Kipindi cha pili sasa mimi japo yeye kocha ana taaluma yake, mimi sasa nikajiuliza kipindi cha pili nikajiuliza, naona katikati kama pale tumezidiwa sana. Kagoma amekuwa na mzigo mkubwa sana, yani analinda timu, anakata ule mstari wa katikati kulinda wale washambuliaji wa Simba. Kwa hiyo inakuwa mzigo unakuwa mzito. Kwa hiyo Kagoma akimfuata kama akimfuata Mpanzu imeshapigwa kwa nani? Nani Kagoma akimfuata hapa Pacome unakuta imeshapigwa kwa Dube. Yule kocha wa Yanga alichokifanya akafanya sabu, akaona wapi pamevuja, akamuingiza Yao Yao, akamtoa Ezra aliyesababisha bao, halafu akamtoa kiungo Damaro alikuwa na kadi ya njano, akamuingiza nani Depu. Alipoingiza Depu akabadilisha mfumo, yeye akaenda tu moja kwa moja kujilipua kwa basi liwalo na liwe, kama tutapoteza mechi tupoteze mechi, lakini ninavyoona hii mechi kama itanipalia basi nitapigwa bao nyingi, kwa hiyo inabidi nibadilishe mfumo. Akabadilisha mfumo. Kwa mimi niliamini sasa Steve Barker kocha la boli, mimi niliamini kwa mwazo yangu mimi niliamini kabisa, mimi nilihisi kabisa 90% atamtoa Neo Maema kipindi cha pili. Nilichokuwa nawaza mimi kwamba atamtoa Neo Maema alafu atamuingiza Alassane Kante ili wao wanacheza pate, wacheze wachezaji hawa wawili sasa ambao atakuwa anacheza Yusuf Kagoma na Alassane Kante. Sehemu gani palikuwa panavuja? Upande wa Kapombe. Kulikuwa na shimo refu sana. Kapombe alikuwa akienda kushambulia kurudi na kwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi nikaamini kwamba akishangia Alassane Kante ataenda kutusaidia sasa sisi. Kwamba mpira ukishafika kwa nani, kama mpira imetokea sasa, labda Kapombe ameachwa au Rote labda ameenda kushambulia amechelewa kurudi, mpira umepokonywa, basi Kante atakuwa ni mwepesi kwa sababu ni kiungo mkabaji, ni box to box, ni mshambuliaji alafu ni mkabaji. Ataweza kutusaidia kwenda kufika kwa matukio wakati sahihi.
Unafikiri sasa ni nini kitafanyika? Yaani nini kifanyike kwa sasa hivi ili Simba kuweza kuwini makosa kama ambayo unayasemea msukuma wa Simba?
Tulibadilisha, unaona kabisa baada ya kutoka ile mechi ni mechi kubwa na ilikuwa hayo matokeo sio mageni mjini, labda kama wewe ndio mgeni mjini, lakini matokeo yashawahi kutokea. Hata Simba alishawahi kufungwa bao 3 na bao akarudisha. Simba tena mwaka 2020 ishawahi kutokea, Meddie Kagere akafunga bao la kwanza, kipindi cha pili tu kinaanza, Deo Kanda akafunga bao la pili, lakini dakika 51 kama 50 na ngapi sijui, Balama Mapinduzi kafunga bao kali sana katikati ya uwanja, alafu na bao la pili akaja kusema Mo Banka akasawazisha, bao likaisha 2-2. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yanajirudia sana kwenye dabi. Na kwenye dabi bana huwezi kuhoje sana. Dabi na mambo mengi, nafikiri unaona. Nafikiri mwanzo nilikuambia kabisa kwamba pale tumeenda kutafuta usalama wa mechi yetu. Na nikakwambia pale pa kupita hamna. Yanga hawezi kuvunja mageti, wewe mwenyewe umeona umeenda kuchukua nyumba ya jirani. Umeona nilichokuambia kwamba sisi tulikuwa tumekitega.
Wewe
Unaona tulikuwa tumekitega sisi pale. Sisi tuliamini kwamba mechi Yanga atakapojaa kwenye mfumo, Yanga nao ni wajanja. Wakaenda kuchukua nyumba ya jirani pale. Wakaenda kubadilisha vyumba nyumba ya jirani, wanatoka wanavuka barabara. Ndio mechi yangu ya kwanza toka nimeweza kufuatilia mpira. Vyumba vya kubadilisha nguo.
Waliogopa kupita milango ya nyuma.
Walijua, mimi si nilikwambia kwamba hawezi Walijua pale ni jeshini.
Kukutana na risasi.
Walijua kwamba lote linaweza katokea. Yaani wangejichanganya tu kwamba sasa ngoja sasa na wajifanye wajuaji sasa pale jeshini kwamba wangejua sasa kwamba nini kingewatokea. Kwa hiyo walichoamua kukifanya wao, walianzisha mfumo wao, wakaenda kubadilisha nguo, unavuka barabara. Ndio mechi ya kwanza mimi kuitazama duniani. Vyumba vya kubadilisha nguo viko nje ya uwanja.
Bwana Msukuma, nje ya yote dabi ilipita na kila kitu kikapita. Leo mna mchezo bana dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia ndugu yako jana ameweza kucheza pamoja na Coastal Union na ameweza kuwaka sana kwa magoli 3-0. Lakini magoli 3 kwa Yanga kumfunga Coastal sio story. Story imekuwa kubwa sana baada ya Allan Okello kuweza kusababisha magoli 2 na assist 1. Yaani kwa ujumla tunaweza kusema magoli yote matatu Allan Okello amehusika. Je, utazungumzia kiwango cha Allan Okello kama Okello au unaweza kaizungumzia pia safu ya Yanga pia kwa ujumla?
Mimi naweza nikazungumzia mchezaji. Mchezaji Allan Okello mimi sina mashaka naye na wala sina shida naye. Mimi nimeanza kumuona toka kwenye mechi za AFCON, tumeenda CHAN, si wapi huko. Nikaona nasema huyu mchezaji ni mchezaji mzuri. Lakini mwanzo alivyokuja, unajua sasa hivi tunapoenda lazima tukubali. Kuna mazingira unapofika, mwanzo ku adapt mazingira inakuwa ni changamoto. Unaweza ukaanza ukawa chini au ukaanza moja kwa moja. Yaani yote inategemeana popote pale unapoenda. Ni wachezaji wote duniani. Mchezaji anaweza sajiliwa, anaweza akatoka akaenda Yanga, akafika akashindwa kufanya vizuri kabisa, akashindikana akaenda Simba, akaenda Azam akafanya vizuri. Kwa Allan Okello mimi sina mashaka naye. Ni mchezaji ambaye sasa unaona kwa anaanza kuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani kwenye ligi ya ndani, lakini unamuona kuna kitu anaweza akakupa kwenye ligi ya ndani. Lakini kimataifa lazima apate yani changamoto. Kwa sababu unapoenda kimataifa kule unakutana vilabu vikubwa, unakutana mabeki huko. Sasa ligi yetu ya ndani humu Yanga anaimudu na bado Yanga ni bora. Yaani sio kwamba Allan Okello tunaona anavyofanya ni yeye peke yake, hapana. Unaona kabisa mpaka anafunga ile mabao, assist kwake zinatoka wapi? Unaona bao linafungwa anatokea hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko ni mchezaji mzuri. Kwa mimi kwangu sina mashaka naye. No doubt, siwezi kuhoji kuhusu Allan Okello uwezo wake. Kwa sababu angekuwa ni mchezaji yani angekuwa ni mchezaji wa kawaida tungeanza kumuona toka zamani akiwa timu yake ya taifa ya Uganda. Unaona timu ya taifa ya Uganda alikuwa anakiwasha dakika 90 anacheza na anafunga. Unaona? Yaani ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu vya kurekebisha.
Bwana Tanzania Prison wewe unakwenda kucheza naye siku ya leo. Mtani bwana yeye alishamaliza naye na kumpiga goli za kutosha. Sasa wewe mechi yako siku ya leo unafikiri unaweza ukapita pita vipi? Na bado gap la point bado linazidi kuongezeka mpaka sasa hivi kwa sababu bado hamjacheza, point ziko juu kidogo. Mkicheza mkishinda gap linabaki pale pale. Unafikiri mna kazi gani ya kuweza kuifanya siku ya leo dhidi ya Tanzania Prison ili kuweza kupunguza alama za point pale juu?
Kwanza tuko nyumbani KMC. Usisahau hilo, usije ukasema Isamuhyo, hapana, tuko KMC pale. Na kukumbusha tu ndio uwanja wetu wa nyumbani pale. Hasa mechi zetu tutacheza pale. Kwa hiyo mimi ninachokiona Simba, malengo yetu sisi ni kushinda mechi zetu zote zilizobaki. Yani tuelewane kwanza hapo. Simba, malengo ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa.
Bado na malengo na ubingwa Msukuma sasa hivi?
Narudia kukwambia. Ngoja, narudia kukwambia.
Point 8 kwa sasa hivi.
Nisikilize pointi yangu sasa. Tuna mechi takriban 9 ambazo tutakuwa tucheze. Na Simba, malengo ya Simba cha kwanza kabisa ni kupigania ubingwa. Haijaisha mpaka iishe. Tafasiri yake ni nini? Sisi tunacheza kushinda mechi zetu. Yanga akishinda mechi zake zote zilizobaki basi atakuwa bingwa. Lakini sisi bado tuna imani kwa sababu huu mpira ubingwa, yani ligi ni marathoni.
Kwa nini unasema wewe lazima ushinde mechi zako zote na Yanga kwa nini unasema kwamba hawezi kushinda mechi zake zote ili wewe uchukue ubingwa? Kwa sababu kama yeye atashinda zote huwezi kuchukua ubingwa. Lakini wewe unasema wewe lazima ushinde zote, yeye hawezi kushinda zote. Kwa nini?
Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa kimahesabu, ukiangalia mpaka sasa unaona, nikupe tu mfano mmoja, Uingereza pale kuna Manchester City, kuna Arsenal wanapigania ubingwa. Mpaka sasa wanapigania ubingwa. Lakini Manchester City hawezi kukata tamaa kwa kuona kwamba anazidi gap la, kwa sababu mechi hazijaisha. Kuna mechi unaweza ukateleza, ukapata sare au ukafungwa. Si mpira huko hivyo. Kwa hiyo na mimi nina imani kabisa kwamba ubingwa tunaweza tukachukua endapo tu sisi tunamwangalia nani mtani wetu. Kama Yanga kuna mechi anaweza akateleza, Simba akashinda. Yaani Simba akishinda mechi zake, yaani chukulia tu mfano, kimfano Yanga, tuchukulie tu mfano, akipoteza mechi mbili Simba akashinda zote, nani bingwa? Mfano tunakupa tu mfano kwamba unaposema kwamba huwezi kunitoa kwenye ubingwa mimi. Kwa mfano ikatokea tu kwa sababu ni mpira, Yanga akapoteza mechi mbili, halafu Simba mechi zake zote kashinda, Simba si bingwa?
Atakuwa bingwa kwa sababu mwenzie kapoteza mechi mbili.
Kwa hiyo ndio maana kwamba mimi bado na imani na timu yangu, kwa bado vita inaendelea. Hatuwezi kukata tamaa. Yaani tamaa, yaani wewe kata kamba, kata vyote, lakini tamaa huruhusiwi kukata. Yaani sisi hatuwezi kukata tamaa, bado tuko kwenye vita. Yaani kwenye vita alafu unakata tamaa, wewe unakuwa sio mpambanaji. Sisi tunapigania ubingwa na malengo yetu ni kubeba ubingwa. Ikitokea Yanga kabeba basi. Lakini kwanza hata Yanga akishabeba, sisi tumeshabeba ubingwa zaidi. Kwa ile goli la Puskas ambayo anaenda kupigania nani kule nani. Kwa hatuna wasiwasi. Sisi hata Yanga akichukua ubingwa, sisi ubingwa wetu tumeshauchukua MJ Samuel pale.
Bwana Msukuma nakwambia yeye ashachukua ubingwa. Bwana, kwa kumalizia malizia Msukuma, wanasema bwana mtoto kayakanyaga, mtoto kautaka, alikimbia kimbia, alikimbia kimbia, sasa amerudi nyumbani. Amemfuata mwenzie. Ulikimbia KMC lakini rasmi sasa ndio uwanja wako wa nyumbani. Maneno hayo ndio watani wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kuzungumza? Kwa sababu wakati mnaenda kule mlitamba sana kwamba huko sisi hatuwezi kukaa nao jirani, hatuwezi kuwa nao. Mara kule Azam Complex wote mkakimbia. KMC mkasema bwana sisi hatuwezi kukaa na huyu, mwachie uwanja wake, acha sisi tuondoke. Na sasa hivi atikisa kule kuna hali ya hewa kidogo ya mvua mvua inaharibu uwanja, mnarudi tena. Mna kipi cha kujitetea kwenye hilo?
Sisi tumeangalia, tumekaa kwenye mahesabu yetu tukaangalia ili Simba awe bingwa anakuaje bingwa.
Yule anayetakiwa mshindani wetu tukimwacha mbali atakuwa bingwa.
Kwa hiyo bora umsogelee hapo hapo.
Sisi tumekuja kwa malengo yetu, tumsogelee pale pale. Sasa tuonyeshane ubabe sasa kwamba hapa KMC nani atakuwa bingwa. Yaani bingwa atokee pale pale KMC. Kwa hiyo tuchomoke fatu kwa sababu tukiendelea kukaa mbali tutakuwa kama Yanga tutamuogopa. Sasa ili kudhibitisha kwamba Simba ni dude likubwa, hatumuogopi Yanga, hatumuogopi yoyote. Tumekuja pale KMC sasa tuonyeshane makali. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa mikakati pale. Tulikuwa na uwezo wa kwenda hata Azam Chamazi kule, tungeweza kwenda hata kule, lakini tukaona hapana. Tukienda kule kama vile tunawahofia, alafu tunawamudu. Tayari kwenye mechi tatu Yanga kapata sare. Sisi tumechukua ubingwa kupitia kwake. Kwa kwenye mechi tatu hizi tulizokutana nazo hivi karibuni sasa hivi Simba, Yanga hajapata matokeo. Tofauti na zamani ambapo Yanga alikuwa akija kucheza na Simba hata kama akiamshwa usingizini, kuna mechi leo ya Simba na Yanga, Yanga anaenda anachukua anashinda magoli mawili, matatu, mangapi, anacheza anavyotaka mwenyewe, anashinda goli moja bila. Lakini unaona mechi za hivi karibuni Yanga. Sasa tulivyoona sasa Yanga tunamudu, njia zake zote tumeziziba, tumebidi tusogee pale pale. Yaani kwamba akimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Yaani hapo hapo tu, yani mechi zake Yaani mechi zake tunazicheza na yeye anacheza mechi zetu.
Anatoka huku yeye unaingia huku.
Yaani atakayezidiwa kete huyo huyo.
Bana Msukuma, kwa kumalizia naomba ulimalizie katika haya mawili. Kwanza unaizungumziaje KMC? Timu, sijasemea uwanja, timu kama timu ambayo kwa sasa hivi kidaraja ni ya mwisho kabisa. Wewe kama Msukuma wa Simba na unazungumzia soka, unaizungumziaje?
Yeye karata zake alishindwa kuzichanga zamani. Ngoja nikwambie, Waswahili wanakuambia kwamba asubuhi huwa ni mahesabu, asubuhi biashara, jioni mahesabu. Sasa yeye ameanza kufanya jioni mahesabu, asubuhi ndo anaanza biashara. Kwa hiyo lazima mkosti. Yeye angeshinda mechi zake za kwanza, hapo ingemnusuru, lakini sasa hivi hatuna cha kumsaidia. Kwa cha msingi yeye kivyovyote vile hawezi kutoboa. Kwa hiyo Atashuka daraja, uwanja atatuachia.
Anashuka daraja.
Magwiji pale ndo tutakacho useme pale uwanja. Kwa hiyo ulisi ule.
Kwa Tanzania ukizungumzia Simba, Yanga, Azam ndio timu kubwa sana. Lakini Yanga umeshaizungumzia. Bwana Chobwedo kawadhalilisha bwana wanachamazi Azam. Wameweza kupigwa goli 4. Kwanza kichapo hiki unakizungumzaje wewe kama, kwa sababu nayo ni dabi, ni Dar es Salaam dabi ambayo pia huwa unakutana naye. Ehe, unamzungumzaje Azam kwa sasa hivi kutokana na mwenendo ambao ameuonyesha? Kwa sababu alikuwa unbeaten, lakini bwana TRA amekwenda kumpotezea unbeaten yake katika msimu huu. Mpaka sasa hivi timu ambayo inakuwa haijafungwa ni Dar es Salaam Africans ambayo nayo penyewe inaendelea kukimbizia. Unamzungumzia na Azam FC pia?
Azam aliyakanyaga. Yaani Azam hakucheza kwa tahadhari. Yaani alishindwa kujua kwamba TRA hata Yanga hajapata matokeo pale. Hata Simba hajapata matokeo. Sasa anashindwa kujua kwamba kama hawa wakubwa zangu hawa walienda pale Sheikh Abeid Amani Karume pale wakashindwa kupata matokeo dhidi ya TRA. Wote tumepata sare. Yaani TRA utamfunga ugenini, ugenini kwako. TRA tumeshamfunga sisi Isamuhyo pale, si ndio? Hata Yanga nadhani alimfunga nyumbani, lakini anapokuwa nyumbani kwake na yeye ameshaamua kwamba pale akiwa nyumbani kwake pale sasa ndio machinjioni kwake. Unamuona kabisa kweli TRA ni timu imekuwa ngumu, ni kama Pamba. Pamba naye amekuja kufungwa nafikiri na Yanga, lakini alikuwa na beat na yeye kama mechi 8 9 hajapoteza pale, anapata sare, hata Simba hakupata matokeo pale. Sasa TRA wamejitengeneza na timu ambayo ukiangalia ina Valentino Numa, unamwangalia Chobwedo winga wa zamani, anakukimbiza anaenda pembeni, anaenda pembeni, wewe utajua mwenyewe.
Mzamiru kapewa timu captain.
Mzamiru pale unamuona kabisa mchezaji amepita Simba pale. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wakubwa wako pale. Kwa hiyo Yanga nani Azam alipofika pale akashindwa kuwaheshimu TRA. Akapata bora kwanza. Kilichokuja kumtokea ni kama alichokoza nyuki. Alafu naye akajifungia ndani. Yaani kama wewe, yaani mtungi wa gesi umeuwasha, mtungi wa gesi, halafu unajifungia ndani, kitakacho kutokea ni nini? Kwa hiyo ndio kilichomkuta Azam. Azam alienda pale akajisahau, akashindwa kucheza kwa tahadhari kwamba hawa jamaa wameshapata sare na Simba na Yanga, na mimi kama mkubwa wa tano mimi nafuata niende kwa tahadhari, akaenda kuyakanyaga. Alivyoenda kuyakanyaga akapigwa chuma 4. Kwa haikuwa kwa bahati mbaya, alizidiwa. Unaona hata magoli menyewe yaliyofungwa ilikuwa magoli ya kiufundi sana. Inapigwa cross mbaya, mtu anaweka header, anafunga. Unamuona Manula mpaka anashindwa, hivi ni Manula huyu? Lakini ingekuwa kwa mfano kama Azam anacheza au na Simba akafungwa bao 4, ungesikia kwamba Azam Manula ameuza mechi. Ungesikia malalamiko. Lakini kwa vile Azam amefungwa na TRA, huwezi kuyaona hayo. Kwa sababu zile bao 4 alivyokuwa anafunga unaweza hivyo ni Manula kweli unayemjua mimi? Umeshaona? Kwa hiyo unaweza kuanza kuona kwamba Azam yeye aliingia kichwa kichwa na kikamkuta. Kwa hiyo TRA anapigania kucheza shirikisho, unamuona yuko kwenye timu 4 bora, yuko pale wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka pale nafasi ya 4 yuko pale, na yeye anapigania nini? Anapigania kucheza shirikisho msimu ujao. Wamejipanga, wale ni walipa kodi. Kwa hiyo utakapoenda pale ukishindwa kwamba utalipa kodi.
Kodi yao wanaitaka. Wao wanapofika pale wanataka kodi yao. Kwa Azam wamefika pale kalipa kodi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Msukuma, nikutakie kila la heri katika mechi yako ya leo.
Asante, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Simba jana tumepewa tuzo ya timu bora ya mwaka 2025. Na kukumbusha tu, watu wanaweza kawa hawajui, na kukumbusha mwandishi, huenda labda na wewe una kinyongo utaki kuzungumzia mafanikio ya Simba. Simba tumepewa tuzo.
Waambie.
Mbele ya waziri mkuu, mbele ya waziri wa michezo na viongozi wote wakubwa kwamba ni timu bora msimu wa 2024 25, tumefika fainali shirikisho. Na timu inafanya vizuri mpaka sasa, ina kocha bora, ina wachezaji wazuri, ina viongozi imara. Tuna Mohamed Mo Dewji yuko pale kwenye timu. Kwa sasa hivi unaona mazuri yanaanza kuja. Sasa jana tumebeba tuzo pale. Timu bora tumenyanyua kwa hapa. Tumefikisha kombe mbili. Timu bora tumenyanyua tuzo ya timu bora. Mapinduzi Zanzibar kule tumeshanyanyua, tunasubiri FA. Sisi tunataka tu Yanga tukimbie FA. Sasa malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Tukikosa ubingwa huku, kuna sehemu tumeshaegesha. Yaani tumetegesha mtego. Kwamba tukikosa huku Yanga akijishana akachukua, basi FA kule hawezi kuchukua. Yaani yeye asahau. Tukishafika finali basi watuletea hata Barcelona, Real Madrid, nani, hata Yanga waungana timu zote. Na kwamba tukishafika finali FA hatuwezi msimu huu tukatoka kapa. Mwanga tumeshaanza kuona. Kwa hatuwezi kutoka kapa. Yaani tukikosa ubingwa ligi kuu basi tunahamia FA. Nguvu zote tunaelekezea kule. Kwa hiyo tukishaenda kule, kwa hiyo tunaanza leo, tunaanza na Prisons kama ulivyosema. Leo tutaenda kumfundisha jinsi mpira unavyochezwa pale KMC. Tumerudi kwenye uwanja bora, uwanja wa nyumbani, ndio tunaenda kucheza mechi zetu. Kwa ile mentality ya kusema tuko Isamuhyo mara hapa, kule tumeuacha uwanja ukiwa salama na ule uwanja umeleta tuzo ya goli bora Puskas duniani linajadiliwa CNN ambayo limefungwa wapi? Meja Isamuhyo. Kwa hiyo tunaenda tena kuonyesha tena burudani nyingine pale Isamuhyo. Na ni KMC pale tunaenda kuonyesha tuzo nyingine tena. Kuna mambo mazuri yanakuja. Wewe subiri, kuna kitu kitakuja kutokea tena. Wewe muda si mrefu. Kwa sisi tuna wachezaji ambao wako bora kwa sasa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba leo waje pale KMC pale, viingilio tu kama unavyoona viingilio vya kawaida tu, tuje tusupport timu yetu mida ya saa 1 hiyo, basi tuje tuone burudani la Chama, tumuone Mpanzu, tumuone Aula amerudi, muda mrefu alikuwa yupo, tulikuwa tumemisi, Libasse yuko pale, Kagoma, wachezaji wengi, Kante, nini goalkeeper wetu Kobisi, wewe njoo uone burudani pale inapigwa pale.
Bana, noma sana, utakuwa umemsikia.